Naam, mambo vipi mtazamaji bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia vitu ambavyo kiukweli ni habari ambazo kwa baadhi ya mashabiki wa Harmonize itakuwa kidogo zimewa discourage au hawatozipenda kutokana na kitu ambacho kimetokea, hususan mashabiki wa sehemu ambayo Harmonize alitakiwa awepo kwa ajili ya kuperform. Mambo hayajaenda kama vile yalivyopangwa, na sababu ambayo imesababisha mambo kwenda mrama yeye mwenyewe Harmonize ameielezea. So kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kupata full detail kuhusiana na hilo, na pia vile vile kama hujasubscribe basi hakikisha una subscribe kwa ajili ili usiwe unapitwa na update kama hizi. So Harmonize bwana, ni kwamba siku ya tarehe 2 mwezi Julai, yani tarehe 2 mwezi wa 7, siku ya leo, Harmonize bwana alitakiwa awe anafanya show kule Frankfurt kule, kama unavyofahamu bwana, kuna sehemu bwana inaitwa Frankfurt huko alitakiwa Harmonize aende kwa ajili ya kwenda kuperform, lakini hiyo show bwana ni kwamba imekuwa postponed.
Bwana, hii ni show ya pili sasa. Ukiachana hii ya Frankfurt, kuna nyingine ilitakiwa ifanyike leo hapa hapa Bongo.
Ndio.
Uwanja wa Shamba la Bibi pale.
Kapa.
Lakini mambo imekuwa ndivyo sivyo. Hii show ya hapa imekataliwa, imekanseliwa, lakini hata ya huko mbele nayo imekuwa vile vile imekanseliwa. Sasa wale mkoa wakijiuliza ni kwa nini na kwa hivi na kwa nini vinatokea vitu kama hivi, show zinakuwa zinakanseliwa bila sababu za msingi. Lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kufafanua nini sababu za msingi ambazo Konde Boy anapitia nazo ili mradi kwenye kukanseli show hizi.
Sababu ambayo inasababisha hivi vitu kutokea, kwanza tukianzia kuzungumzia show ambayo ilitakiwa ifanyike hapa ya Afro East Carnival Season 2. Hii bwana kwanza kabisa ilitakiwa ifanyike tokea mwezi uliopita, lakini kwa mujibu wa wao wenyewe na EFM ambao ni partner wao katika mambo, katika event kama hizi, ni kwamba walitangaza kwamba wataiahirisha mpaka mnamo tarehe 2 mwezi wa 7, ni siku ya leo.
Ndio. Ndio. Tarehe 2. Ndio.
Na kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba inasemekana kwamba ni mambo kidogo yameingiliana. Kwa sababu tokea siku ya jana na juzi watu wengi sana walikuwa wametulia wanasikilizia, je, Harmonize mbona hype afanye promotion ya show yake, mbona katulia kimya, kuna nini?
Kuna nini?
Show ipo kweli?
Show bwana, mimi nilikuwa nategemea show itakuwepo leo. Lakini tangu nilivyoona kwamba hakuna chochote katika mitandao ya kijamii, aposti, yani nikajua, nikaona hii show itakuwa tayari isha canceliwa.
Wala asemi tiketi zinapatikana wapi, au hajasema kama show ni bure.
Lakini sasa ilipokuja tena show hii nyingine ya Frankfurt, nikasema tena kwa mara nyingine nikasema he, imekuwaje tena? Bwana hii tena wamecancel. Inakuwaje kuwaje hapo, kuna nini katikati kinaendelea mpaka Harmonize anakuwa na cancel show zake ambazo zinaingiza mtonyo mwingi kweli kweli katika muziki wake huu wa Bongo Flava. Ndio.
Na tumeifuatilia sana hili swala, tumelifuatilia kwa muda mrefu sana ili tuweze kujua kwamba sana sana ni nini. Labda kwa kipindi kile tulikuwa tunafahamu kwamba show nyingi sana zilikuwa zinakuwa cancelled kutokana na issue ya mdudu Rona, lakini sasa hivi bwana hatuoni kwamba hiyo tena ni kikwazo ambayo kinaweza kikasababisha vitu kama hivyo. Lakini watu wengine wamesema kwamba sasa hivi bwana mapenzi ya Harmonize na KAJALA yamenoga kiasi kwamba hata Harmonize issue ya kusafiri safiri na nini anaona kama vile sio poa. KAJALA akiwa kama meneja, hili swala bwana angetoa tamko bwana. Yeye ndo meneja ambaye sasa hivi tunataka tumuone uchapaji kazi wake uko vipi. Kwa nini show hizi zinakanseliwa?
Bwana, hii ni sababu kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakihisi na wamekuwa wakisema katika mitandao ya kijamii kwamba penzi ama huba la KAJALA Frida kwenda kwa Harmonize ndio inasababisha mpaka Harmonize anakuwa na cancel show zake. Yaani KAJALA Frida anataka muda mwingi sana wa kuspendi na mtu mzima Harmonize. Hiyo basi anaambiwa Harmonize akae ndani sasa. Waenjoy penzi kwanza, ukizingatia kwamba wamevalisha na pete juzi juzi tu hapa. Kwa KAJALA Frida anataka muda mwingi sana wa kuspendi na mtu mzima Harmonize, na ndio maana labda show hizi zinakuwa zina canceliwa na vitu kama hivyo. Ndio.
Sawa sawa, na tumeiangalia kweli bwana hili swala, lakini yeye mwenyewe pia Harmonize bwana ametoa ufafanuzi kuhusiana na hii issue. Ameandika hapa kwa lugha ya Kiingereza, tunataka tuisome alafu tujaribu kuitafsiri.
Ndio. Ameandikaje bwana?
Hapa ameandika kwamba dear fans and lovers of Harmonize, yani wapendwa, mashabiki na wapendwa wa Harmonize. We sincerely regret to announce the postponement of the schedule Harmonize live in Frankfurt concert Iceland to be held on the July 2, on the July 2nd 2022. Yani hapo akiwa anamaanisha kwamba bwana tuna masikitiko makubwa na uchungu au regret, yani kama vile kujuta, kuipostpone au kugailisha show ya Harmonize huko Frankfurt ambayo ilitakiwa ifanyike live mnamo tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2022.
Kujuta.
Sababu sasa wameandika hapa, due very urgent circumstance beyond our personal controls, yani ni kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Akaendelea hapa kusema kwamba we apologize the inconveniences this may have caused our teaming fan and associates. Anasema kwamba bwana, tunawaomba radhi na tunawaomba msamaha kwa haya mabadiliko yaliyotokea, na hii inaweza ikawa imewaumiza au imewakosti mashabiki pamoja na watu ambao tunashirikiana nao, yani hao associates wao katika hii show.
Ndio. Ndio.
Lakini pia vile vile wakaendelea kusema kwamba a new date will be announced soon, yani tarehe nyingine itakuja kutajwa hivi karibuni.
Wataitangaza
Hawakuishia hapo, wakaona kwamba labda tukiishia hapo itakuwa watu bado hawajaelewa elewa. Wakaendelea kusema kwamba note, ticket will be valid for the wanasema kwamba bwana, tickets will be valid for all the tickets holders to the events for a new date and kindly indicate via DM, WhatsApp or other appropriate correspondence. Yani kwamba sasa hapa kuna watu bwana walishanunua ticket.
tiketi.
Sasa hapa ndo maana wakaweka hii note kwamba kwa watu ambao walishanunua tiketi, hizo tiketi zao zitatumika tena katika show inayofuata. Kwa hiyo kama ulinunua tiketi yako huko Frankfurt, basi ujue kwamba hiyo hiyo tiketi yako usiitupe.
Hifadhi, hifadhi, hifadhi.
Na pia vile vile usije ukafikiria kwamba kuna ile refund labda watakurudishia pesa yako ukirudisha tiketi.
Hapana, hapana.
Hapana, ni kwamba hiyo hiyo tiketi yako itatumika katika show inayofuata ambao watataja tarehe kupitia DM au WhatsApp na sehemu nyingine ambazo waga wanawasiliana na hawa watu ambao walionunua hizo tiketi.
Ndio.
If you want refunds, umeona eh? Na pia vile vile wamesema kwamba okay, hapa tumewahi kujudge ni kwamba pia vile vile kama utataka kurudishiwa fedha unaweza ukarudishiwa. Wamesema kwamba if you want refunds unaweza ukawacheki DM au kwa namba zao za WhatsApp. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wako huko Frankfurt ambao walikuwa wamenunua tiketi, basi wajue kwamba tiketi ambazo wamenunua wanaweza wakazitumia tena katika show inayofuata, au kama wakitaka kurudishiwa fedha zao basi wanaweza wakawasiliana nao waandaaji ambao wamewauzia tiketi kwa ajili ya kurudishiwa fedha. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, lakini wakaendelea hapa kusema kwamba wakasema kwamba bwana, we sincerely appreciate your understanding. Timu hii inaitwa Glamour Events, hawa ndio waliosimamia mchongo wa hii show ambayo imegairishwa na mlongolongo umetangazwa kama hivyo tulivyokuelezea vizuri kabisa, ili mradi tu usiwe unapitwa na vitu kama hivi. So bwana, unazungumziaje hii issue bwana? Hawa watu wa uhakika wanarudisha fedha, na ukitaka tiketi yako unaweza ukaitumia katika show inayofuata.
Bwana, hapo mimi ndipo nilipopapenda kwamba wameenda kiustadi mzuri kabisa kwamba kama utataka kukaa na hii tiketi usubirie show ambayo inakuja, kaa nayo, na kama utaona kwamba hela yako bora uitumie kwenye matumizi mengine, show ikija utanunua tiketi nyingine, basi itakuwa vizuri, utakurudisha hela yako. Yaani jambo ambalo limekaa kiustadi mkubwa sana, yaani inaonyesha wazi kabisa kwamba wako kutoa burudani na hawako katika kupiga fedha nyingi.
Sawa sawa.
Ndio
Ni kweli hapa katika swala la refund hapa wabongo, kama ndo bongo huku kwenye swala la refund hapo unakuwa umewakosha kweli, kwa sababu wabongo kisha wakera tu tunataka hela yetu.
sana sana, ndio.
Umeona bwana, kwa hapo unakuwa umecover hiyo sekta. Na hata pia kwa hii ni kitu kizuri sana kufanya refund, kwa sababu kuna baadhi ya watu wako pale Frankfurt labda wanataka kusafiri sasa huko mpaka tarehe nyingine tena, labda anatakiwa tayari awe amesha bounce kwenda sehemu nyingine, bora umpe mtonyo wake.
Bwana, hivi vitu vinafanyika kiustadi mkubwa, na ndio maana Harmonize bwana sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anasimamiwa na uongozi mzuri, na ndio maana vitu vyao vinaenda proper.
Sawa.
Ndio maana bwana vitu kama hivi vinaenda sawa kabisa. Ndio.
Naam, hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Hizo ndo sababu ambazo zimesababisha baadhi ya show za Harmonize zimekuwa postponed. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.